Baada ya tuzo ambazo zimetolewa jana Mkwakwani Tanga mara baada ya mchezo wa fainali FA Azam na Young Africans na mabingwa ni Young Africans. Mzee wa Kaliua yeye amesema kuwa hata kama Fiston Kalala Mayele angekosa michezo mitano ya mwisho bado alikuwa anastahili kupewa tuzo ya mchezaji bora wa msimu wa NBC Premier League. Na ni kwa nini Saido sio kiungo ni mshambuliaji? Ni kosa kubwa kumnyima tuzo hii Clatous Chota Chama. Na Saido sio kiungo ni mshambuliaji, ni kosa kubwa kumnyima Chama tuzo hii. Kwa nini wamemnyima Chama tuzo ya kiungo bora na kumpatia Saido Ntibazonkiza tuzo ya kiungo bora, na wakati huo huo Saido Ntibazonkiza amepewa tuzo ya mfungaji bora wa msimu akiwa amelingana magoli na Fiston Kalala Mayele ambao tuzo hiyo wamegawana wote. Kwa tafsiri ni kwamba Saido alistahili kupewa tuzo ya mshambuliaji bora ama tuzo ya mfungaji bora wa msimu wa 2022 2023, kwa maana ameibuka kinara na sio kiungo kama alivyopewa kwamba yeye ndiyo kiungo bora wa msimu. Ni kosa kubwa kwa maana wamemnyima Chama tuzo hii. Mwisho wa kunukuu. Ni maoni ya mzee wa Kaliua yeye akitafsiri kwamba Saido hakustahili kupewa tuzo ya kiungo bora bali alistahili kupewa tuzo ya mfungaji bora wa msimu, kwa maana tuzo ya kiungo bora ilistahili kuenda kwa Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka. Amenyimwa tuzo hii. Je, nini maoni na mtazamo wako kuhusu uchambuzi huo mzee wa Kaliua yeye anavyosema? Tuzo ambazo zimetolewa jana Mkwakwani Tanga, Saido alikuwa anastahili kuchukua mfungaji bora na sio kiungo bora, kwa maana amechukua tuzo ya kiungo bora na amechukua tuzo ya mfungaji bora. MVP ndiyo tuzo pekee iliyoenda kwa Fiston Kalala Mayele. Nini mtazamo wako na kauli hii ya mzee wa Kaliua?